Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ZANZIBAR itaendelea kuwa daraja muhimu la kuunganisha Afrika na ulimwengu kwa masuala ya ubunifu, utafiti, uimarishaji endelevu wa elimu. Amesema hayo alipofungua mkutano wa elimu ya juu ya teknolojia ya afya iliyofanyika Zanzibar. Amesema suala muhimu ni ushirikiano wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu Afrika na ulimwenguni ili kutoa fursa za kuungana kwa ajili ya kufanya utafiti, ubunifu na teknolojia ili kuimarisha elimu ya juu.
Itatupa fursa sisi Tanzania na Zanzibar kuweza kupata taasisi nyingine za kiutafiti na vyuo vikuu kwa ajili ya ushirikiano katika masuala ya tafiti, katika masuala ya ubunifu na katika masuala ya kukuza elimu ya juu.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa amesema ZANZIBAR inaendelea na mabadiliko makubwa ya mitaala ya elimu ya juu ili kuendana na mabadiliko ya mahitaji ya teknolojia na kuzalisha wahitimu wenye sifa na uwezo wa kielimu.
Zipo hapa, zimekuja kutupa fursa vyuo vyetu vya ndani, ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania na ndani ya Afrika. Na ndio maana tumealika nchi mbalimbali kuja hapa ili kuja kuanzisha mashirikiano kama vyuo vikuu, kama elimu ya juu duniani kote. Huwezi kuwa una elimu ya juu katika nchi yako lakini uko mwenyewe, ni lazima ushirikiane na wataalamu na watafiti mbalimbali. Naamini uwepo wa vyuo hivi mbalimbali duniani katika kisiwa chetu hichi, wamekuja hapa na wamekuja wale tunasema ni decision maker katika taasisi husika, wapo machancellor pamoja na vice chancellors ambazo wapo. Ni fursa kwa vyuo vyetu kuanzisha mahusiano na vyuo hivyo, lakini ni fursa pia kwetu sisi ambao tunataka kujiendeleza katika elimu ya juu kuja hapa katika mkutano huu tukapata taarifa za kifani mbalimbali ambazo zinapatikana, programu mbalimbali ambazo zinapatikana, na kwa jinsi gani tunaweza kuzitumia fursa hizo tukaweza kujiendeleza.
Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Rayyan.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.